Katika dunia ya wanawake waliochagua chuki, umbea, kusema watu, kuwa majaji wa maisha ya watu kama wao ni wakamilifu, wako wanawake ambao wamechagua kujipambania kwenye maisha yao. Wako wanawake ambao wamechagua kusimama na kuacha kuwa mategemezi. Wanawake ambao wengi wamechagua kupambana ni wanawake ambao wana hardship kubwa sana kwenye swala la mahusiano. Na mara nyingi hawa wanawake ambao wanakuwaga wamechagua umbea, maneno na mdomo, hiyo ndio inakuwaga ni fimbo ya kuwachapia hawa wanawake ambao wameamua kupambana. Utasikia mjuaji sana yule, hawezi kupata mtu, anaongea, hawezi kuwa na mahusiano. Yaani yule kila kitu anajua, hamna mwanamke anataka mwana, hamna mwanaume anataka mwanamke wa vile. Wanawake ambao mnapambana, I will tell you one thing. Kwanza kabisa, ukiona wewe umeweza kujitofautisha kwa aina hiyo ya kuamua kufanya kazi na sio kukaa ukaamini uzuri utakuletea chakula nyumbani, uzuri utakufanya wewe uishi mpaka unakufa, au mapenzi yatakufanya uishi mpaka unakufa, jua kabisa tayari kuna standard ambayo wewe umejiwekea. Kuna utofauti mkubwa sana ambao tayari umeweka ndani yako, na usilazimishe kufit in. Don't force yourself to fit in. Yani viatu na watu visipokutosha vitakuumiza. You have to know that. Kwa hiyo usilazimishe kujifitisha kwenye viatu ambavyo havikutoshi just because unataka kuapprove watu wrong. Kwamba mimi wamesema mimi ni mpambanaji, I'm an alpha woman. Tunaitwaga wengi ma alpha woman, wanawake ambao tunapambana. I'm an alpha woman. Kwa hiyo sitaweza kupata mwanaume because most of the times I'm in my feminine energy, my love. My love. That's why I always talk about praying. Nenda kwa Mungu, mwambie hivi: Mungu, mimi kama binadamu nimejaribu, yamenishinda. Na kuomba wewe kwa nguvu zako unikabidhishe kwenye mikono ya mwanaume ambaye atanifanya mimi niweze kurelax in my feminine energy so he can enjoy the fullness of me. Na kuna wanawake wengine wameshajiaminisha hivyo, just because you're hardworking you think you don't need love. Oh my God, we all need love. At the end of the day, after a very successful business day, you need someone ambaye utarudi nyumbani utamkumbatia kama mtoto. Utamwambia, babe, amekuja mteja, amenunua hivi, amenunua vile. Yani babe, imagine nilienda India, nimerudi, nimefanya sale, nimeuza product, wateja wamejaa dukani, I'm so proud, I'm so happy. Anakushika kichwa anakuambia, I'm so proud of you baby girl. We all need that love. Unatoka kwenye biashara zako after a successful day, unarudi nyumbani, unajiangalia tu kwenye kioo, I'm so proud of myself. Oh, that's cool, but you need someone also. You need sauti ya kiume itakayokuambia you are doing great my love. I'm so proud of you darling. Lakini baada ya kumsimulia hiyo successful day yako, unaingia bafuni, unaoga, unajichapa ka perfume mama, unachapa kinight dress chako kifupi, mama, unaingia jikoni, unamtilia kijuisi chako, kama ni watu wa champagne unamtilia kishampagne chako, mnagonga vicheers vyenu, kama ni vimovie vinaangalika, mkifika nusu mnamalizia wanayofanya kwenye movie, mkimaliza mnalala salama, leo umejaa neema. Sasa usikubali kufit in. Sasa unataka mwanaume wa hivyo ambaye wewe mwenyewe utakuwa proud. Anatakiwa awe ni mwanaume ambaye yuko kwenye full masculine energy, kwa sababu wanawake wa design yetu, mtu mwenye akili ndogo hawezi kukuelewa hata siku moja. You need a man ambaye ni mwanaume, a man ambaye hayuko threatened na wewe. Yaani sio mwanaume ambaye akiona umejaza dukani anachukia, anakasirika, anaumia, au anaona kama yani kwa nini, kwa nini. Kuna wanaume wanaonea wivu wanawake zao. Au mwanaume ambaye akikuona hata unaenda kuongea na investors, watu wa kuinvest kwenye biashara yako, anaona kama watanichukulia, kwa hiyo anakuzibia riziki. You will never see the beauty of love. So when you pray, tell God, naomba nikabidhishe kwenye mikono ya mwanaume sahihi, mwenye wanaume uliotimia, ambaye hajiogopi na wala haogopi, ambaye ataniamini na ataamini katika ninachokifanya. Kwanza mwanaume wako akiwa hata ana invest katika wewe, hata mikutano na Wa jinsia za kiume zitapungua, kwa sababu baadhi ya vitu kama ana invest kwako, mnashirikiana kwenye baadhi ya vitu, unamwambia baadhi ya vitu vyako. Kuna meeting ambazo ni very confidential, hawezi kwenda, lakini kuna baadhi ya meeting ambazo zinahusisha wanaume, he will go on your behalf. Mwanaume ambaye wewe unaweza uka shut down akili yako completely a week, mwanaume akaongoza, akaweza kuambia watu wako wa dukani, hebu hapa fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi, kwa sababu mke wangu akili yake ingekuwa sawa, najua angetaka vitu vifanyike namna hii. Mtu ambaye anakujua to that level. Uko na mwanaume wako, hata siku umeumwa ghafla, umelazwa, basi umebeba mimba, uko hospitali, una maternity leave sijui inaitwa, hawezi hata kulead dukani kwako kuwaelekeza wale watu, hebu mzigo shusheni, hebu wekeni store, pangeni store hivi, mke wangu anapenda mizigo ikae hivi, fanya hiki, nenda hivi na vile. Don't force to fit in. Don't force. Bora uchelewe. Bora uchelewe. Lakini ukija kujiangalia wewe mwenyewe na mwanaume wako, you're proud. Hakuna binadamu ambaye hayuko perfect. Huyo ambaye nakwambia pia lazima atakuwa na mapungufu yake kwa namna yoyote. Lakini kuna kiasi fulani au level fulani ya akili anakuwa nayo. Hivyo wewe mwenyewe utajikuta unataka kuwa mwanamke. Utajikuta tu unataka kuwa mwanamke, utataka kupika baby. Utataka kuosha nguo, utataka ku break down chumbani, utataka vitu tofauti tofauti, utataka kuweka kanywele kako mama, utataka kunukia, utataka. Usijilazimishe kujifiti na watu ambao hawakuelewi. Yaani wewe una mwanamke ambaye tayari umeamua kupambana, kuna aina yako ya watu ambao watakuelewa. Kwa usilazimishe kuwa na watu ambao hawakuelewi. Wewe utakuwa ni wakulia mama, utakuwa ni wakujiona huna bahati mama, na sio lazima uwe na mahusiano wakati wote. Be single, enjoy your time. Be a woman that can be alone and do things. Jitoe out, tembea, fanya vitu vyako mwenyewe. Hizi video ni ndefu kwa sababu I want you guys to understand. Tofauti na hapo utatumika, utakutana na watu watakutumia. Ma opportunists, they will use you. And that will be the end of you. So pray, mwambie Mungu, mimi najua yuko wa kwangu ambaye ni sahihi kwangu, ambaye utamweka na ataongeza maana kwenye maisha yangu na mimi nitaongeza maana kwenye maisha yake. Yuko sehemu, yupo, yupo. Mimi nakwambia yupo. So pray and wait. Lakini pia toka. Unakaa kila siku ndani unategemea atakufuata mlangoni.